Neno la Bwana limeenda kusomwa. Inua tu mikono yako kabla hatujasema jambo lolote, maana kumshukuru Mungu kunafaa katika mioyo yetu. Kusema asante ni jambo ambalo Mungu anataka kwenye mioyo yetu. Hatuna fedha wala mali ambazo tunaweza kumpea Bwana, lakini tuna moyo wa shukrani kwa kazi ambayo ameifanya, kwa uwepo wake ndani ya ibada. Toka kiongozi, toka tulipoanza ibada, sifa na maabudu, waimbaji wetu, tumeona uwepo wa Bwana. Ni kanisa ngapi ambazo hazina uwepo wa Bwana? Lakini tunaposikia uwepo ya Bwana, mimi na wewe, mama yangu, baba yangu, kaka yangu uliyoko hapa, inua tu moyo wa shukrani, mwambie Baba ni asante kwenye ibada hii. Shukuru Mungu kwa ajili ya ibada mchana wa leo, ukimwambia Baba mtumishi wako anaposimama madhabahuni, useme na yeye katika wakati huu wa jioni, mahala ambapo wengi wamekata kukutumikia, wengi wamekata kutangaza Injili, lakini ikiwa tumesimama na kutangaza kusudi la Mungu, nendo kaombe tena Mungu aweze kunitumia, aweze kunifanya baraka kwa ajili ya maisha yako, aweze kunifanya baraka ndani ya huduma hii kila leo, isiwe kwa nguvu zangu, isiwe kwa uwezo wangu, isiwe kwa elimu yangu, nisikufundishe elimu yangu, nisikufundishe maisha yangu, lakini ule Roho anayeshuka kwetu, anayetuvuvia, anayetusaidia, aniwezeshe kwa maisha yako, nikuguse, niguse maisha yako. Bwana, gusa tena, uwepo ya mbingu ishuke. Kila roho iliyoko hapa, roho ya opposition kwa ajili ya uwepo, ninainyang'anya nguvu, ninaisambaratisha, ninaachilia moto ulao katika kambi ya kuzimu, ninaachilia moto ulao katika masemi, katika madharau, naachilia nguvu za kipekee, naachilia mguso wa kipekee, maana ibada hii ni ya mguso, ibada hii ni ya matokeo, ibada hii ni ya mazao makubwa, ibada hii siyo kawaida, ibada hii ni ya uwezo wako. Ninanyang'anya kuzimu mamlaka, ninanyang'anya mapepo mamlaka. Kuzimu haina uwezo hapa. Ninanyang'anya kuzimu mamlaka, ninanyang'anya kuzimu mamlaka hapa. Kila roho yote masia ambayo iko kinyume na mapenzi yako Baba, ninajua una uwezo Baba, ninajua una uwezo na mamlaka. Kwa hiyo natamani uwezo na neema yako ndiyo iweze kutawala hapa. Shauri zao, network yao ninaiharibu na kuiteketeza Mungu. Baba, simama Baba, simama ndani ya madhabahu haya, simama ndani ya madhabahu haya Yesu. Nguvu na ishara yako Bwana uiweze kupenya hapa katika maabudu haya. Aliyekuabudu kwa kweli na kwa haki akaone matokeo ya kuabudu, akaone matokeo ya kukusifu. Aliyekutolea, aliyekuja hapa akaone matokeo ya kufanyia ibada ya kukupendeza wewe Mungu. Tunakataa ibada ambazo hazina mguso, ibada ambazo hazina matokeo. Tunahitaji ibada ambazo zitabadilisha hatima zetu na mioyo yetu na akili zetu, katika jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Amen. Patie Yesu makofi na vigelegele. Karibu kiti na Mungu akubariki. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Nasema kanisa, Bwana asifiwe. Yes, hallelujah. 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 Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Yesu livume. Jina la Yesu livume.
Hallelujah. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Nasikia kubarikiwa sana asubuhi ya leo wapendwa. Kila mara huwa nikisimama hapa mimi si mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia tu jirani yako, mwambie pastor si mgeni hapa. Mwambie pastor ni mzee wa kanisa hapa. Haleluya. Ile vyombo itii sauti ya Mungu huko. Bwana asifiwe. Itii mamlaka huko. Amen. Maana ina roho, lazima itii mamlaka. Haleluya. Neema hii madhabahu inene kitu kwa ajili ya hizo vyombo. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Acha kunungunika, tuna furaha katika Bwana. Tuna furaha katika Bwana. Tayari tulishabarikiwa toka mwanzo wa ibada. Tumebarikiwa kupitia nyimbo, tumebarikiwa na sifa na maabudu. Thank you so much. Mimi hata vingenyamaza ningefanya tu kazi ya Mungu. Sababu kifua hiki ni tofauti na vifua vingine. Asante. Kifua hiki hakina magonjwa. Kifua hiki hakina kasoro, bali kinajaa neema ya kipekee ya kimungu. Haleluya. Toka tulianza niko najiuliza niseme tena nini? Haleluya kanisa. Nimekuwa hapa last time katika ile maombi mkutano wa 14 days. Toka pale sijajaliwa neema kufika hapa. Na baadhi ya watu wengi tumefahamiana nao na siko mgeni hapa, na kwa wale ambao ni mgeni hamtajuta kunifahamu. Bwana asifiwe. Hamtajuta kufahamu huyu mtu wa kufupi, mtu mwenye hana kitambi, sijui atasema nini, lakini neema ya kipekee itembee. Bwana asifiwe kanisa. Sitaanza kufundisha na sijaona ukifurahi hapa. Mimi sijakuja fundisha kumatanga. Sijakuja kufundisha watu wenye wako njaa. Sijakuja kufundisha watu wenye hawana tumaini. Ninakuja kunena na watu walio na tumaini, na sio tumaini ya vitu vya dunia, lakini ni tumaini ya uzima, ni tumaini ya kukaa uweponi mwa Bwana, watu walio na furaha ya wokovu. Tungekuwa na huzuni tungebaki community. Huko ndio kuna watu wa mastress, wa mapressure, wa maugonjwa zenye hazieleweki, lakini mbele za Bwana tunakaa katika neema ya uponyaji na mguso. Nipatie tu amen, nipatie amen. Ukinibariki amen pia na mimi ndaambia Mungu wangu afanye nikubariki. Ukiniima amen ndaambia Mungu finya kidogo. Haleluya. Haleluya. Hiyo mitambo itafika tu time na tii. Bwana asifiwe. Bila kugawia, sitaponda muda. Kwa majina niite tu Pastor Innocent Kalibanya, mchungaji wa huduma ya Rehoboth Kakuma. Kwa neema ya Mungu, Mungu ametupatia huduma hapa kambini na tunakubali kuitumika kadri ya vile uwezo wa Mungu upo na kadri vile anavyotuwezesha. Sijakuja hapa peke yangu. 14 days nilikuja hapa nikiwa na wengine watumishi na wajakazi, lakini ule mwamenifanya nienee hakukua. Haleluya. Mnaniogopesha Ebeneza, mnaniogopesha. Ebeneza, mnaniogopesha. Wacha nishuke hapa tuonane vizuri. Patia tu Yesu makofi. Kabla ni present timu ambayo tumekuja nayo, nimeshukuru baba mchungaji kwa neema ulionayo. Nimeshukuru pia Mungu aliambatanisha moyo wangu na wako, na nimeomba uniwe radhi wewe pamoja na heshima wazee, mniruhusu nihudumu katika madhabahu kwa heshima na chini ya mafuta yenu, itakuwa ni baraka. Pamoja na ile, nashukuru sana kanisa la Ebeneza. Sijajuta kufahamu hii huduma, sijajuta kuabudu Mungu mahala hapa, sijajuta kufahamu mtu awaye yote hapa, bali natukuza Mungu ninapowaona.
Ninapoona kwenye mtandao, ninapoona barabarani, natukuza Mungu aliyookoa. Mimi siko saizi wane kama vile kabi tunavyozoea. Mungu hawezi nipatie huduma kama na hii alafu aniache ukiwa. Alileta heshima kwenye maisha yangu toka 2019. Mungu alinibariki mwanamke ambaye namthamini, ambaye ameambatana na maisha yangu. Ni mwanamke mzuri, mrembo, amefaa maisha yangu. Sasa ninaposema Mungu amenibariki mwanamke mrembo, kuna watu wananuna, wananyamaza. Mimi najiuliza, si wenu, ni wangu. Mimi naona mimi nasema na mtu ananuna na nikasirikia sana, najiuliza sasa hii ni kuna shida hapa. Jamani, niliwafahamu na nilishaoa. Bwana asifiwe. Simama tu kwa heshima mama, simama tu. Kuja tu hapa. Bwana asifiwe. Si tunaendana kwa kazi ya Mungu. Haleluya. Unajua ningekuja hapa kwa hii madhabahu na sina huyu mama, ungeweka hata alama za kiulizo. Lakini huyu ni security ya maisha yangu na huduma yangu. Lakini Mungu ametubariki sana. From 2019 sasa hii tuna wanne sasa hii. Lakini huwezi jua sababu gani? Neema tulio nayo, mafungo, maombi, kusoma neno, kutolea Mungu, haiwezi ruhusu tuzeeke, haiwezi. Lakini tungekuwa mzambi, ungefikiri hata niko na 40 years hii. Lakini miaka niliyo nayo na ukiniangalia haviendani. So kwa hiyo ninashukuru Mungu ametubariki wasichana wawili na vijana wawili na wanamtumikia Mungu. Acha tuweze kuwasalimia na rudi tu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu tunamshukuru sana Mungu kufika hapa mahali hapa. Mimi sijui niseme nini. Yaani ya kusema nimeishia, siwezi hapa niwapotezee muda juu ya niweke kuhubiri. Lakini watu waeleza sijui niseme nini, yaani hapana. Sijui kweli niseme nini. Yaani mnielewe tu. Yaani sijui kweli. Baba wengine wanasema tutatoka hapa tutaenda tena wapi? Msitoke hapa watu waeleza kuna kwa mtaenda. Bwana Yesu asifiwe. Nikitoka hapa kuna kwa mtaenda bandugu. Nilikuwa nasema leo tunapiga kisilima, kumbe hatujui. Kumbe tungali kupractice. Leo nimefika sasa, nimepata mahali kwenye watu wa Mungu wanacheza na kumchezea Mungu. Jina libarikiwe. Bandugu, sijui niseme nini. Labda nilikuwa na kumaoni tulikuwa na mzee wangu, nikimwambia mimi nahamia Ebeneza kwa sababu hapana, mnanishangaza sana. Yaani nawashukuru, nawashukuru. Nashukuru mchungaji kwa kutupenda, nashukuru kwaya kwa kutupenda, nashukuru pia Baba Joshua kwa kutupenda. Yaani jina la Bwana libarikiwe. Hiyo tu kweli, lakini nashukuru tu sana tena sana. Yaani Mungu apokee shukrani zangu. Kwa majina yangu naitwa kwa jina la Furaha Buseline, ndio jina yangu hiyo. Namshukuru Mungu kwa kwaya bendi hapa, vijana walikuimbia Mungu akasema hata Mungu aniponye nitamwamini. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi wa Mungu mbele yangu hapa niligonjeka miaka na miaka, lakini neema ya Mungu ikaniangukia. Alipatia mume wangu na neema ikaniangukia na nikapata uponyaji. Ndio maana yaani neema hiyo nyimbo nimeishiwa, nimesema labda hii nyimbo ilikuwa ni ujumbe wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Nashukuru.
Uweze kuketi na neema ikutosheleze. So nimekuja pia na mtumishi wa kanisa ambaye alinileta. Nitamsihi kwa heshima kubwa sababu time apepeto mkutano mahali ambapo anaketi. Simama tu pepe mkutano na itakuwa ni baraka zaidi.
So kwa hiyo Mungu apewe sifa. Nitakusihi kwa heshima. Nimeona muda unatuenda sana, sijui nianzie wapi niishie wapi, lakini nitakusihi simama tu kwa heshima. Mambo mengine tutaizungumza tukiwa tunafundisha. Simama tu kwa heshima, tuheshimu pia neno la Mungu, nikawe baraka maishani mwetu. Simama kwa heshima. Fungua kitabu cha Mwanzo 37 mlango wa 3. Msomaji mzuri atusomee hapa katika jina. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 37 mlango wa 3. Genesis chapter 37 verse 3.
Tunasoma kitabu cha Mwanzo 37:3 yake inasema,
Ndiyo.
basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote,
Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawake wote,
maana ni mwana wa uzee wake,
maana ni mwana wa uzee wake.
akamfanyia kanzu ndefu. Amen.
Akamfanzia kanzu ndefu. Soma ine yake nasema nini?
Ile inasema, ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Amen.
Amen. Patie Yesu makofi na uweze kuketi. Bwana Yesu asifiwe. Tumejaliwa neema kusoma andiko hili la Mwanzo na linaenda kutupeleka kuangalia maisha ambayo Yusufu alikuwa nayo, lakini haitanipeleka kule sana. Nimesikia nilete ufunuo juu ya kanzu aliyoishonewa Yusufu. Nimesikia nitabiri juu ya hii kanzu ya kipekee ambayo Yusufu baba yake Israeli alimshonea. Na topic ya mchana huu inazungumzia juu ya kanzu ya Yusufu ilikuwa ya utofauti. Kwa wale wanaoandika, andikeni. Kanzu ya Yusufu ilikuwa ni kanzu ya utofauti. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Tukiangalia Israeli ama Yakobo anakuwa na watoto, lakini maandiko yanatuletea mtoto anayeitwa Yusufu, ambaye maandiko yanatuambia baba akampenda kuliko ndugu zake wengine wote, na kwa ajili ya kumpenda akamshonea kanzu ya kipekee. Kiswahili kingine natuambia na kanzu ile ilikuwa ya marangi marangi. Praise the Lord kanisa. Bwana asifiwe. Ninaposema kanzu ya utofauti, nimaanishe kwamba ni ishara, Bwana Yesu asifiwe, ya uchaguzi na kusudi la Mungu. Nimaanishe kwamba kanzu hii ambayo Yusufu alishoneshewa ili ifanye utofauti na nguo zingine ndugu zake walivaa, ni ishara ya upendo na kusudi la kipekee ambalo Yusufu ako nayo katika jamii, katika familia yao. Mtu hajanishika vizuri hapa. Nitake kukuambia hivi ndugu yangu, elewa ya kwamba Yusufu, upendo ambayo baba yake Israeli anampea ni ya kipekee. Bwana asifiwe. Utanipata tu katikati ya somo na mwisho wa somo utanielewa. Kanisa, Bwana asifiwe.
Nimekuambia somo ya mchana huu ni kanzu ya Yusufu ilikuwa ni ya utofauti. Ina maana leo nataka nikuletee ujumbe juu ya utofauti ndani ya maisha yako. Utofauti ya kuonesha kwamba wewe ni tofauti na watu wengine. Wewe si kama yule, wewe si kama ndugu yako. Una upendeleo wa kipekee, una kusudi la Mungu kwenye maisha yako ya kipekee. Nimaanishe kwamba Ebeneza lazima iwe na kusudi la kimungu la kipekee ambalo ni tofauti na chache zingine hapa. Kanisa, Bwana asifiwe. Utangulizi wa somo yangu iko hivi. Watoto wote wa Yakobo wako na mavazi, amewanunulia mavazi. Nasema watoto wote wa Israeli wana mavazi, lakini hii ya Yusufu ina marangi marangi. Maandiko haijatuonesha kikiwa baba ndio aliwashoneshea wote, maybe ameinunua kwa duka, lakini hii ya Joseph baba anaitengeneza. Mungu ni baba yetu sote. Ay. Nasema Mungu ametuumba sote, lakini kwako wewe kuna upendeleo la kipekee ambalo Mungu ameweka ndani ya maisha yako, ambayo inakufanya wewe utofautiane na mtu mwingine. Kama unaamini sema amen.
Amen.
Sote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa sura ya mbinguni, lakini sote hatuna mavazi za sawasawa. Haleluya. Nazungumzia juu tofauti na difference. Bwana asifiwe kanisa. Nasema hivi, hii inamaanisha kitabiri ya kwamba haikukuwa tu nguo ya kawaida. Sisi tunaona ni nguo ya marangi marangi, lakini kiufunuo sio nguo ya kawaida. Nataka nitabiri jambo, ilikuwa ni alama ya utofauti ya kuonesha kwamba Yusufu si kama Reubeni, si kama Benjamin, lakini ni Yusufu mwenyewe. Mtu hajanielewa hapa. Ilikuwa ishara ya kuonesha ya kwamba Yusufu ako na upendeleo ya kipekee, ako na hatima ya kipekee, ako pia na vita za kipekee, ako pia na baraka za kipekee. Patie Yesu makofi. Hii nguo ya utofauti kwa Yusufu inatuleta kutuonesha ya kwamba hata baraka zako haziwezi linganishwa na za ndugu yako. Wewe zako zitakuwa za kipekee, hata vita ulivyo navyo. Nasema hata vita vyako haviko sawa na vya baba aliyekuzaa, haviko sawa na mama aliyekuzaa. Kila mtu ana vitu alivyovibeba vya kipekee. Tuwajanielewa hapa? Haleluya kanisa. Wacha nilete ufunuo. Katika Ufunuo 5 ambazo nilijaliwa neema ya kuangalia hii utofauti ya Yusufu na ndugu zake, ambayo leo nataka kanisa la Ebeneza tujifunze na Mungu atupe ufunuo ya kuelewa ya kwamba sisi ni sisi, wengine ni wengine. Wataacha kutafuta Mungu, sisi hatutaacha kumtafuta Mungu. Yawezekana wana vita, sisi tuna vita.
Yawezekana na pesa, sisi pesa yetu ni katika madhabahu. Yawezekana na ndugu, lakini Yesu ni vyote kwa maisha yetu. Lakini sote tu watoto wa Mungu. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Najua hutajuta kuwa hapa. Nikisema ufunuo ya kwanza, sio kila aliye sawa nje. Kina Reubeni walivaa mavazi wakaonekana kuwa sawa ndani ya familia. Wao ni mafisi ene, ni wazaliwa wa kwanza. Wengine walivaa kuonekana watoto, tunawaona nje ni watoto, lakini Yusufu ndani kuna beba neema ya kipekee. Ebeneza, sote tunaweza onekana nje tuko sawa, lakini ndani yetu inabeba vitu vya kipekee, vitu ambavyo vinatutofautisha na watu wengine. Usijidharau, wewe ni mtu special sana. Hizi amen mimi naona zinabana mahala. Acha niombe Mungu aweze kugusa mtu hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimaanishe kwamba ikiwa kanzu hii ya Yusufu ilimaanisha ndugu zake nje wako sawa, lakini Yusufu ndani mwake ako zaidi ya neema, zaidi ya ndugu zake. Nitake kutabiri kwamba watu wanaweza kufananana, lakini hatufananani. Tuna neema ya kipekee. Unaweza fanana na ndugu yako, lakini mnatofautiana. Sasa usione unafanana na Joshua and then wazubai kutafuta Mungu. Maybe Joshua ndio kutafuta yake Mungu ndio muko ulinzi yake. Sasa wewe usiseme nitatembea tu. Elewa wewe ni nani, who are you ndani ya maisha. Elewa nguo ambayo unavaa ni nguo ya namna gani. Je, ni ya utofauti ama ni ya kukufanya tu ule ule? Yesu anisaidie hapa. Tunaweza kuwa kwenye familia moja lakini hatuna neema na kibali sawa sawa. Nasema hii kanzu inaleta unabii kwetu ya kwamba tunaweza zaliwa wasichana ndani ya familia moja, lakini neema zinatofautiana. Pia ninatabiri kwa mtu hapa, neema yako itofautiane na watu uliozaliwa nao, watu uliokumbana nao, watu uliokutanana nao. Neema yako iwe ya kipekee katika jina la Yesu. Nasema neema hiyo iwe ya kipekee katika jina la Yesu. Tunaweza kuwa kwenye huduma moja, lakini maybe unaweza kuwa unavaa kanzu wengine hawavai, ya kukufanya utofautiane na mtu mwingine. Na hii inatufunza nini katika maisha? Lazima tukiwa kwenye huduma tuelewe ya kwamba hatulingani. Ai. Nasema hatuvai kanzu za kufananana, na kama zinaweza fananana ndani tunatofautiana. Na ndio maana Mungu akainua mchungaji na wazee na wainjilisti na mashemasi sababu ya nguo ya kitofauti. Ambia mwenzako, nguo yangu haiwezi kuenea. Mwambie tu, vazi langu haliwezi kuenea. Vazi langu haliwezi kuenea. Ukikumbuka mahala pale Daudi anataka enda vitani, mfalme anamvika silaha, anamwambia hizi sivalange hivi, niko na neema ya kipekee iliyo ndani, haiko ndani ya vazi, haiko ndani ya silaha, lakini kilicho ndani ndicho kilicho na uwezo.
Daudi hajajilinganisha na wengine mashujaa. Nasema Daudi hajajilinganisha na wengine mashujaa. Alijua kilicho ndani mwangu kinanitofautisha na majenero, kinanitofautisha na watu wa vita wa dunia. Mimi na Mungu aliye ndani, na neema hii ina uwezo ya kuangusha Goliati. Nini kinachokukwamisha ndani ya maisha? Ni pale unajifananisha na watu wengine, ni pale unavaa mavazi ya wengine. Haujatengenezewa ile vazi, hiyo sio yako. Na hapa niliona kuna utofauti wa kuvaa mavazi za wenyewe. Kuna vazi ukivaa linaleta utukufu, linaleta heshima, linaleta kuinuliwa, linaleta baraka, na lingine ukilivaa linaleta aibu. Daudi angevaa zile vitu za mashujaa, maybe angepigwa kwenye vita, sababu hizo vazi zina roho yake, na sasa yake ina power, ina mamlaka. Ambia ndugu yako, acha kuvaa kanzu za wenyewe, acha kuvaa. Sema acha kuvaa kanzu za wenyewe.
Yes.
Naweza kuwa na neema ambayo inasababishaka ni faulu mambo ya kiroho wala kimwili, lakini wewe ukitaka kujifananisha maybe hautaweza, sio vyako. Nasema sio vyako. Wamama wangapi walivaa mavazi ya watu, akachukua mume wa wenyewe, mwisho wa siku haikueneana. Nasema vazi la Yusufu la kipekee. Yule mume Mungu aliyekupea, yule mke Mungu aliyekupea ni wa kipekee. Nasema ni wa kipekee. Nasema ni wa kipekee. Mwingine akimchukua ni wrong number, mwingine akienda naye size haziendani. Oh, Mungu akusaidie, akupe vazi ambalo linakuenenda ndani ya maisha yako, na lisiwe vazi la aibu, liwe vazi la heshima. Tuko ndio kwenye huduma. Hasa kama mwenzako anaimba kama ni tenoro, unajimbia alto, unapenda uimbe tenoro, sitaharibisha mama. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Hii sauti niko nasikia hapa neema. Hata muimbe ya aina Valeri tutawatofautisha tu. Tutajua huyu ni Valeri, huyu ni Mama Leki, huyu ni Raisa, huyu ni mwingine, tutaelewa. So kuna utofauti. Nasema kuna utofauti. Hata tuhubiri namna gani, utasikia tu kuna utofauti wa Pastor Innocent na Baba Paul. Lazima utaelewa neema aliyo nayo, mimi siko huko. Neema niliyo nayo yake kwake hayupo. Kinachosababisha tukwame kwenye huduma, mimi nianze kopi mchungaji Paul. Baba, mimi nikiingia mjinga nianze kukopi, nitafute kuvaa kanzu yako. Sina nguvu ya kupigana vita vya ile kanzu, sina nguvu ya kumiliki ile neema ile kanzu, vitanishinda. Ndakuwa pigme wa kiroho. Nasema ndakuwa pigme wa kiroho, sitoboi. Mungu anisaidie hapa leo. Sio kama ndamaliza. Silione. Kitu nataka zungumzia ni hivi.
Tunaweza kuwa na makanisa Kakuma, tunaweza jenga si wote na mawe, lakini hizo mawe zinatofautiana. Kuna zile zinajengwa hapo na zina upako, na kuna zile zinajengwa zikiwa na upako ndani. Si unaona kuna utofauti? Hujawahi ingia mkanisa iko smart, lakini uwepo ya Mungu hutasikia. Kinachotutofautisha na kanisa zingine zijengwe za mawe, zijengwe za bloke, za mabati, ni utukufu iliyo ya ndani. Nasema ndugu za Yusufu nje walionekana wako sawa, lakini Yusufu ndani kulikuwa na neema ya value. Sasa na sisi neema ya value kwetu ni ile uwepo ya Mungu ambayo inatutofautisha. Nataka nikwambie hivi, lakini ndani tunaweza kuwa muhuduma mkanisa, vya vinatutofautisha ni vipawa tofauti. Nasema tuko hapa watumishi hatuna vipawa the same. Unaona venye uko hapa kwa hii, hata sijui isema jina. Ukinituma hapa nitafeli. Nitafeli. Na wewe maybe tukikuleta hapa kuna kutakuwa changamoto. Kuna kutakuwa changamoto. Sasa hizo vipawa vinatutofautisha. Jambo la pili, wito inatutofautisha. Nasema vipawa vinatofautisha ndani ya kanisa. Wito haiko the same, inatutofautisha. Unaweza kuwa mkanisa lakini hauna wito sawa sana ndugu yako hapo. Bwana asifiwe kanisa. Tunaaminiana kwa hiyo. Bwana asifiwe. Na uwepo ya Mungu ndani mwetu ndio inavuvia vipawa na wito. Nitabiri jambo gani hapa? Ufunuo wa pili juu ya hii kanzu. Kanzu ya utofauti inaletaka wivu. Nasema kanzu ya utofauti inainuanga wivu. Hutanikubalia. Nisomee tu kitabu cha Mwanzo 37:4. Tuone vile wakati Yakobo alimpenda Yusufu kuliko ndugu zake wote, neema ya kipekee ya upendeleo iliinua roho ya wivu ndani ya ndugu zake. Na kwa hiyo unapokuwa na neema ya kipekee, hiyo yenyewe inainuanga vita. Vita si vya shetani, bali neema inainua roho ya opposition. Nisomee hapo katika jina la Yesu. 37:4.
Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo 37:4, Biblia inasema
Ndio.
ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani.
Yes. Amen. Patie Yesu makofi. Yusufu anazaliwa na ndugu zake, wanakula pamoja, lakini sasa wenye wanaona kanzu ya Yusufu ni tofauti na zao, wakainua wivu na wala wakusemezana naye kama ndugu kwa ndugu. Nataka nikwambie hivi, ukiona unapendwa kitofauti, ukiona una neema tofauti kuliko watu wengine, shika sana cha kufanya mjuaji, sababu kikiondoka hakirejei.
Yes, sir.
Na utaelewa neema kipekee yenye uko nayo, kadiri nainua roho ya opposition, kadiri watu wa kuitafuta wanakuja. Mtu hajanielewa hapa.
Haleluya.
Wewe unaona uko na kazi ya kupokea mwisho wa mwezi, unashindwa kuiombea. Ungejua sacrifices ziko natolewa Ili utolewe kwenye ile position, ungejua ni kitu cha thamani na kujua lazima nije madhabahuni nimwambie Baba, hapa ndio nitalindia. Wengine wanaenda kuuganga wafumu, lakini mimi madhabahuni nitalala, nitanyenyekea mpaka nione unanilindia. Mbona wewe upate kazi? Wangapi kama wanalia kazi? Wanafikiria kupata kazi kama ni mchezo? Watu wazima, Bwana asifiwe. Watu wenye tulisha honja jua Kakuma, Bwana asifiwe. Unaona kuna watu hawajasikiaka jua hapa Kakuma. Kuna watu hawajasikiaga jua hapa Kakuma. Ulijitokea kwa Kongo kama mkutana ndugu yako Blaze yako sawa, akakutia mwamvuli uko sawa. Shibe nzako tulikuja hapa, ile mkeka ya UN ndio ilitutangulia kukaribisha. Reception mama wanampatia makarto, andi atandike, anakutana na Scorpio anaanza lia. Tunaingia mu nyumba za UN, unatia vikombe vya UN kibambazi juu za kipasula tenti usikie vinaanguka uamke. Tulipitia hayo maisha. Nasema tulipitia hayo maisha. Uko nauza omena unatia mwile masosi tomate njoo biko hataredi sana. Kukula nyama ni mafungo. Nasema ni mafungo. Sasa wewe ulikuja haujawahi sikia hata omena inanukangaje. Tunza hiyo neema, uko tofauti na watu wengine. Sasa uko hapa, wengine jua ishawakia, wewe njoo uende kazi ni pigipigi, kurudi ni pigipigi, ni neema. Na shukuru Mungu. Sema shukuru Mungu. Nasema kile ulicho nacho watu wako na pambana bakitafuti. Nasema wanapambana, wanapambana. Sasa kadiri wanapambana vile unavaa kanzu ya utofauti, ambia Mungu aleta utukufu ya kukulindia chochote ambacho kiko kwa mikono yako, na anasema kitu ambacho ataweka mikononi mwako, hataruhusu mtu akipokonye. Mungu hataruhusu upoteze, Mungu hataruhusu unyang'anywe ile alichoweka mu mikono yako, iwe ni afya, iwe ni pesa, iwe ni fedha. Mungu atakulindia katika jina la Yesu. Nasema atakulindia katika jina la Yesu, maana amekufanya tofauti. Bwana kufanya tofauti toka sasa hadi mwisho wa dahari katika jina la Yesu. Ninachoomba katika huduma hii ni neema ya kipekee. Watu hawanisikii. Nasema ninachokiomba sasa hivi kwa wakati huu, ninatabiri kitu hapa. Ebeneza, Mungu awape neema ya kipekee ambayo watu wengine hawana. Neema ya mguso, neema ya fedha, neema ya mamlaka, neema ambayo itasababisha hata mshirika atoke, fedha itamrejesha. Neema kipekee itamrejesha, kumwambia huku sio kwenu, hapa ndo kwenu, hapo umevaa kanzu sio yako. Kanzu hii ni ya utofauti, ni ya upendeleo wa kipekee. Sema tena, Mungu alete neema kipekee hapa. Unajua Mungu akileta neema kipekee, tutakuwa na watu ambao wanatetemeka ndani ya neno la Mungu, watu ambao wanaoga wa Mungu wakiwa kwenye barabara. May God bless you mtumishi. Mungu akuinue, kutende mema. Nasema tukiwa na neema ya kipekee, hata watoto wa hii huduma ndani ya community watajulikana, hawa ni watoto wa Ebeneza.
Maana kuna neema kipekee, kuna mguso wa kipekee. Tunapoona wamama tunajua hawa ni mama wa Ebeneza. Lazima Mungu alete alama kipekee. Hatutaki zile huduma ambazo unaona mshirika hata ujue ni adresi ya kanisa gani. Hakuna sababu tofauti Mungu hajaitia, lakini Mungu ataitia katika jina la Yesu. Nilikuwa na mambo mengi leo, lakini muda Mungu tu. Kwenda kwa mia na njoo hapo. Kwenda kwa mia ni hapo tu. Ufunuo wa tatu kwa ajili ya kanzu. Kanzu ya Yusufu ilikuwa ya kinabii. Mtu hajanielewa. Hii kanzu ilikuwa ni ya prophetic. Ilitabiri juu ya maisha yake ya baadaye. Oh my God. Oh my God. Hii kanzu ya kipekee ilitabiri juu ya future ya maisha ya Yusufu. Haikutabiri pase, lakini inatabiri fitii. Nataka kuonesha pale kwenye ukiwa na neema ya kipekee hautavunjika moyo na vilivyopita, hautavunjika moyo na maisha ya sasa. Utatiwa moyo unapoona na macho ya tai kile ambacho Mungu ameweka. Nasema kuna mtu hapa, ninaposema hii kanzu ni ya kipekee ya unabii, iko na tatabiria Yusufu kesho yake. Iko inatamtoa kukata tamaa na kuchochea bidii ya Yusufu. Haleluya! Hii ufunuo inatuonesha kwamba ilitangaza hata kama anachukiliwa na ndugu zake, wanamchukua nenda mtupa mshimo, wanachinja mbuzi, kondoo, wanadanganya baba amekufa na ako mzima, wanampoteza trust. Lakini ile kanzu ni ya kutabiri ya kwamba hata kama unakataliwa, unachukiliwa, kuna ufalme, kuna neema kifalme, kuna neema ya kuinuliwa kesho. Roho ya opposition inasimama, inaambia ndugu zake tumuue. Tusimuue. Mtu mwenye ana neema kipekee huwezi muua, haiko ndio nimpatie ile neema. Nasema huwezi. Kila mipango utapanga itafeli, maana neema ya ndani ni tofauti na mipango yako. Watu waliokupangia mabaya wanalete confusion ndani ya mipango yao. Rusha makofi useme ndio. Yes, rusha makofi useme ndio. Yusufu, kanzu hii inamwambia hata unatiwa ndani ya shimo, niko na wewe, niko na wewe. Hapo ikamkumbusha neno Yesu aliwaambia mitume, tazama niko na nyinyi toka sasa hadi mwisho wa dahari, nitakuwa na wewe. Ndani ya mazito Yesu yuko na wewe. Ndani ya shimo alikuwa na Danieli, lazima pia awe na Yusufu, na Yusufu ni wewe. Yesu akuwe na wewe ndani ya magumu yako, ndani ya shida yako, Yesu akuwe na wewe. Yesu akuwe na wewe. Haleluya. Baada ya kutabiri Juu ya ufalme wa kesho, ilitabiri neema ya ndoto zake kesho. Ilionyesha kwamba wewe una ndoto. Sasa ikiwa utaishi katika ikulu hautakufa. Ikiwa kesho utaota hautakufa, maana ndoto haitafariki. Maana Mungu mwenyewe amesema watoto wenu wataona maono na wazee wenu wataota ndoto. Ndoto haitakufa, na ni agano la Mungu ndani ya wazee. So utaua mtu mwenye ana neema kipekee. We Mungu alikumba hauna ndoto. Mungu alikumba hautaishi kuikulu. Sasa Mungu ataruhusu mtu matenda ishi kuikulu afe? Wewe ishi. Nasema wewe ishi. Hujanielewa. Wewe uishi, yule unataka kufe akufe. Nasema wewe uishi, yule mnatakia mabaya mpate, Mungu wake atamtetea na Mungu wako akutetee usiku na mchana. Mungu akutetee mbele za maadui. Baada ya kumpatia maono ya ndoto, hizi zilikuwa ni ishara ambazo Mungu alimpea Yusufu kwamba yuko naye, kwamba hii kanzu ambayo Israeli amekupea ni ya kipekee. Nataka niambie mtu, mchungaji wangu, Mungu akitaka kukupeleka mbali anakupatianga ishara.
Amen.
Nasema Mungu akitaka kukupeleka mbali anakuoneshanga ishara ya kuwa yuko na wewe. Hizi ishara zote zimeonyesha Yusufu. Kwa nini Yusufu asiwe na moyo wa kumwamini Mungu? Wacha nikwambie, maisha ya Yusufu, maisha ya watu ambao wako na karakta kama ya Yusufu vile inakuwa. Unaweza andika karakta ya watu ambao wanaishi maisha kama Yusufu. Hawa watu wana maumivu yanayozaa utukufu wa Mungu. Nasema watu kama Yusufu wana maumivu mengi, lakini ile maumivu inazaa utukufu wa Mungu. Patia Yesu makofi. Ni watu wanapitia, lakini baada ya kupitia Mungu analeta shwari katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Vile ambavyo uko napitia iwe ni alama kwenda leta utukufu maishani mwako. Mungu aifanye katika jina la Yesu. Nataka niambie watu, hawa watu wanaumizwa zaidi kuliko wengine watu. Watu kama Yusufu wanaumizwa zaidi kuliko watu wengine. Unakutana na wewe kila maisha ni ya vita, ni ya vita. Unajiuliza, ukiangalia kwa familia hamuna shida, ukiangalia maisha yako hauna shida na mtu, lakini unaumizwa usiku na mchana. Elewa kwamba mwisho, nyuma ile maumivu, kuna kitabu kiko kinaandikwa mbinguni. Wote ambao tuko Kakuma tunatofautiana. Usinidharau tu unaniona leo sina kitambi, nipige picha Valerie. Chukua simu nipige. Ambia ndugu yako nipige picha ungali unaniona hapa. Ambia nipige picha. Bado niko na maumivu. Nyuma ya hii maumivu ya hii jua, nyuma ya hii maumivu ya hii jua kuna neema ambayo itanitofautisha na watu wengine hapa. Mama, unaona vile huko, jipige picha na uweke Google yako. After miaka chache Utaambia mchungaji ile jambo nakwambia. Mimi ninayekuhubiri hapa nilipitia changamoto kuhuduma. Hii tu nikihubiri yangu nimefanya mafungo, Mungu amenineemisha, ameniconnect na watu wa maana kama baba. Watu wakakusanyika, wakanena, wakanena, Joshua anajua. Watu wakatoka kwenye huduma wote. Baraza ikafanya shauri ikatoka. Akaenda fanya biabu. Ile huduma itafunga siku mbili. Niliingia tu magoti nikamwambia Mungu, ikiwa wewe ndio ulileta neema ya kipekee kwangu, mimi sijakuchagua, ndio ulinichagua. Sijataka kuwa mhubiri, wewe ndio ulinifanya. Kwa akili zangu nisingeliweza. Bwana asifiwe. Vile nilikomaa sikuwa expected na kuwa mchungaji. Lakini ikiwa fanya tofauti ya mimi na hawa watu. Simama, simama kidogo. Patie Yesu makofi. Huyu ndugu tumekutana naye Kakuma. Huyu ni colleague de classe yangu. Tumesoma naye secondary school Bukavu, Kongo. Na amekuwa leader wangu. Amekuwa doyen wa institute yetu. Amemalizia social, amemalizia peda. Lakini tulikuwa kwenye shule. Asingejua hata kama atanikutana hata niko mchungaji. Asingejua. Asingejua. Wakati nimemjua iko hapa, nilimwalika aje kwenye kanisa, alifika. Hata nilimwambia mchungaji, una kolegi yangu pale kwa ile madhabahu. Sasa ningekuwa nilikuwa fendere kule, huyu angemwambia. Ningekuwa nilikuwa mvuta bangi huko, huyu angeshuhudia hapa. Ubarikiwe sana man of God. Unakuwa unatulia kwa hii madhabahu. Unaona mimi kolegi yako jasho utukufu ilikuwa natoka kwa sababu ya kubariki watu wa Mungu. Mungu akubariki. Nataka nimalize sababu mimi naona muda umenipiga kisoko. Niseme hili jambo. Hawa watu wanakataliwa sana. Watu kama Yusufu wanasalitiwa na watu, wanaachwa. Oh my God. Lakini hawavunjiki moyo. Kando na kukataliwa, kando na kuchukiliwa, kando na kuachwa na watu, vile vyote havivavunje moyo, maana wanajua kesho yao haiendani na kukataliwa, haiendani na kuachiliwa. Wanajua wenye waliwakataa ndani ya utukufu, Bwana atarejesha wale watu, Bwana ataleta neema. Nitake kusema nini? Ndugu zake wanamvua kanzu, wanasema hii kanzu Papa Boni, hii kanzu inavalaka, hii ndio inakufanya baba kupende, acha tukuvule naye. Ambia ndugu yako Mungu anatia namu confusion. Kuna waziaka power yangu iko, haiko ndio pale, iko in secret. Kama na waziaka mimi kukuja mu practice daily, ndio maana mimi naibana upako. Haiko kwenda mu practice ndio upako. Siri ya upako iko sirini. Nasema iko sirini. Kama unafikiri kuhubiri na upako ni kusoma, kuja soma tu. Kuja utakupea mabiblia hata 20, soma na wakupee. Lakini neema anointing iko sirini, iko sirini mwa Bwana. Iko pale kwenye Baba Polo anakuambia kuja tujikunje hapa, kuja tutulie hapa, tusikie Mungu anasema nini. Hatutatoka hapa na tujasikia Mungu. Wanamvua kanzu. Anasema Joshua, ulishajitapia Hii unabii ndani ya kanisa. Acha tukuvule kwanza hizi manguo tuone. Banatandika mishale maybe ya magonjwa. Banafikiri maybe kwa mgonjwa ndio auto operate. Bako mu confusion. Nasema bako mu confusion. Watasahau, walisahau kwamba hata mifupa, nasema hata mifupa ya Elisha iliyopereti, hata mifupa ndani ya kaburi ilifufua aliyekufa. Anointing tulio nayo. Mungu akubariki. Mtu alifariki, wanasahau kwamba hii mifupa ilikuwa na vaa kanzu ya kipekee. Hii maiti si wangepeleka mwingine mkaburi, si wangepeleka mwingine kaburi tuone, si wangepeleka mwele kaburi hata Muhammad, si wangepeleka hata mkaburi ya Muhammad, lakini walisogeza karibu na mifupa ambayo ilikuwa na kanzu ya kipekee ambayo hakuna aliyevaa hiyo kanzu, lazima ni mtu wa operation. Sawa, mvue mpeleke. Inatamanisha nini? Watu wa kuchafue jina, watu wa kuharibia CV, waenda kukonesanse yako, waseme hiki na kile. Usiogope, unavaa vazi lako la kipekee, vazi la heshima. Wewe unataka uharibie dada mwenzako uchumba yake, wao anazimiaka, wao ni mchawi, wao alishatosha mimba, alikuhusu, ana neema kipekee. Nasema wewe unaona vya nje, sirini kuna neema kipekee. Wewe unaona alizimiaka ile siku, kumbe alishavaa vazi la kibali kuliko wewe ambaye haujawahi zimia. Bwana akupe neema ya kipekee mchana leo. Oh, unajua alibebesha mimba 6, alibebesha mimba Kakuma tu, chafua tu. Mungu akubariki. Dada ananipa ufunuo. Mchungaji Paulo, mtaniui hapa. Mtaniui hapa, haki ya Mungu. Niko sikia niache, siache. Dada ananipa ufunuo sababu mwenzako anakupita neema ya kibali. Wewe unaona sasa mimi sina hii, wacha niseme anakuwa na HIV, kama ni HIV. Ulikuwa siku alikulaka, ulishampima, mlienda naye OC, daktari gani alikuthibitishia hiyo? Acha ujuaji wewe, mwenzako ana neema kipekee na huwezi vaa hiyo kanzu ikiwa alipenda, ni Mungu alimpendelea kipekee. Mwenzako wake anafanya regime, anafanya mafungo, we sababu ya wivu, oh, mara ile sida inatamua. Wakutundike vile amani walimtundika mchana kati. Mwenzako alikuwa na duka, ana change duka, ana change plan. Mama, Mungu akubariki. Yesu akuinue na kupe ushuhuda. Mchungaji Paulo ni kati hapa kwa madhabahu. Nimesikia mimi nilala hapa, haki ya Mungu. Nimesikia kama niko kwenye crusade. Nimesikia kama niko kwenye crusade, watu wa Mungu.
Kanisa mnihurumie. Nilitaka nihubiri hata 30 minutes but nimesikia kuna kanisa mnisamehe. Kanisa mnisamehe. Kanisa mnisamehe. Ni kusema hivi, kanzu ile ambayo umevaa haiko shetani atainua vita, ile neema ya kipekee itainua roho. Unajiwaziaka, anajiwazia Alishatembea mwa hekima ya kimungu, hapendi kuongeongea tena na kila mtu. Sasa wewe unaona anajiwazia, amechukua new program, amechange style ya maisha. We kama utasalimiana salimiana, ishi vile. Sisi Mungu wetu anatupa mipaka, anatuambia hatuwezi fanya hiki, hatuwezi fanya kile, hatuwezi kula kwako saa fulani na saa fulani. Usiseme mingi juu yetu. Wanamvua kanzu, wanaletea baba, njoo inawaisha pakala damu.
Hii kitabu isirudie, iko Swahili na Quran, Injili.
Nasema kanzu, oh my God. Mungu awainue. Mungu awainue. Mungu awabariki sana. Yesu awabariki. Bandugu, mtatuma sitafundisha. Yesu akupe ushuhuda. Akupe ushuhuda zaidi. Yesu awatende mema Ebeneza. Yesu awape ushuhuda Ebeneza. Yesu awape ushuhuda hapa. Nasema Yesu awape ushuhuda. Yesu aseme na maisha yenu. Yesu akupe ushuhuda dada yangu, naweze kukuinua. Niko namalizia nikisema wanatosha kanzu, wanaipaka damu, wanaletea baba Yakobo. Ona alikufa. Yakobo analia, anasema kweli huyu ndio Yusufu, lakini Yusufu kwenye iko ako naona neema ya ufalme. Walileta kanzu, lakini ilikuwa ya pirate yenye waliletea baba. Kanzu ya original ilibaki ndani ya Yusufu. Nasema original ilibaki. Sasa wewe wakutungie bongo, wakuvalishe jina na ikuenee. Kuna yule anayebadilisha jina, yule aliyebadilisha jina, yule aliyeandika mara pili juu ya mwanamke kahaba, waliomshtaki wakakosa la kumshtaki, andike mara pili, abadilishe jina lako katika jina la Yesu. Aliyebadilisha jina ya Yabesi akubadilishe jina uliyopewa katika jina la Yesu. Jina hii ambayo ulishapewa, ambayo haibebe hatima yako, ambayo haibebe kesho yako, ambayo haibebe ndoto yako.
Namba ya M-Pesa.
Nitaweka baadaye, baadaye. Nasema hivi kanisa, wakuvalisha jina. Mama yake na Yabesi alimpatia jina, lakini haikukuwa destiny ya Yabesi. Yabesi alikuwa ni mtu ambaye atapanuliwa mipaka, lakini mama akamupa jina ya kuzuia mipaka. Bwana apanue mipaka yako sasa hivi katika jina la Yesu. Bwana akupanulie mipaka katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Pole sana, pole kwa wakati. Sikia kanisa, sikia, wanaweza kukubadilishia jina, wanaweza kuvalisha kanzu, lakini kusudi la Mungu Aliloliweka kwako haliwezi kufa. Papa Polo haliwezi kufa, kusudi halifi. Na ndio maana Yusufu hakukufa. Maandiko yanatuambia alinyang'anywa kanzu, lakini Mungu akarejesha. Maandiko yananiambia Yusufu alitoka ndani ya shimo, Farao akamvalisha tena kanzu mpya, akaleta pete ya Tuachie hapa. Nasema tuachie hapa. Nasema tuachie hapa. Kanzu mpya hii ambayo inakuja kwa Yusufu, pete hii ambayo inakuja ilileta mamlaka, ilileta utawala, ilileta heshima. Mungu alete utawala kwako. Mungu alete heshima, alete heshima, alete favor, alete authority kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anza shukuru Mungu, anza kumwambia Baba, rejesha heshima, rejesha baraka. Fungua tu kinywa chako, uanze kumwambia Mungu, rejesha baraka yangu, rejesha heshima yangu, rejesha utawala wangu nilioupoteza, rejesha watu wangu niliowapoteza, rejesha jina langu nililolipoteza. Endelea kuomba, endelea kuomba mbele za Bwana, endelea kumwambia Baba, rejesha. Endelea kumwambia Baba, nirejeshe.